Shalom, shalom, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Ninawasalimia kwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Okay. Niko tu na ujumbe kidogo wa kupass across. Nilikuwa tu nasema hawa wanaitwaje? Hawa watu walikuwa wameokoka. Alafu sasa hivi they are not completely into Christ, like washatoka katika njia ya wokovu kabisa, wameenda kwa njia zao. Like unapata mtu alikuwa tu vizuri kabisa, but sasa amerudi kwa mambo ya dunia 100%, mavazi, wanasikiza nyimbo za kidunia wakidance and all of that. Mimi siko hapa kuhukumu mtu, nataka tu kuuliza haya maswali. What happened? Nini ilifanyika? Hmm? Hebu tuongee ili tusaidiane. Nini ilifanyika ndio mkafika mahali kama hapo? I'm not here to judge, siko hapa kuhukumu. Huenda walipitia kitu ambacho hawakupata msaada, unaona? Alafu sasa wakaingia kwa depression ama trauma, ndio maana wakarudi nyuma. Yes, so hatufai kuwahukumu. Alafu swali lingine, mko comfortable kuishi hayo maisha ya kidunia? Yaani hakuna hukumu ndani yenu, hmm? Hamhukumiki like, oh, nilikuwa hivi, saa hii navaa longi, yani suruali ndefu, alafu saa hii nacheza nyimbo za dunia. Hamhukumiki? Mimi huwa nasikianga hukumu kabisa, hata nipite tu kwa TikTok nipate nyimbo ya dunia inacheza hapo, huwa nikisikiza hata kadakika kamoja ama sekunde huwa nahukumika. Ama nione kitu ambacho hakifurahishi Mungu nahukumika, lazima niombe msamaha. Huwa hamhukumiki? And nimetry kunyamazia hii kitu but as day goes, vile siku zinaenda ndio wanazidi kukua wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Mnajua kitabu cha Ufunuo kinasema je? Mchafu azidi kuwa mchafu na yule mtakatifu azidi pia kujitakasa awe mtakatifu zaidi. Hakuna ajuaye saa wala siku ambayo mwana wa Adamu atarudi. Hamsikii wanadada, wanakaka? Hakuna ajuaye saa wala siku ya mwanadamu kurudi. So anaweza kuja akapata you are still in worldly things. Anaweza kuja akapata ungali kwa anasa za dunia. Utaenda kujibu nini? Hmm? Utaenda kujibu nini? Mi nataka tu tuongee na hao watu. Hmm? Nataka tu mje kwa inbox yangu tuongee what happened. Si mmoja wala wawili, ni wengi. Nini ilifanyika? Like seriously? Hmm? Hamjui baada ya kifo ni hukumu. Hmm? Kuna maisha hapa duniani, alafu kifo kifate, alafu hukumu ije. Kila nafsi itaonja mauti, hatutaishi duniani milele. Bwana Yesu asifiwe. So mi nataka tu kuongea na wao, hata kama ni ugumu wa maisha, hauwezi msaliti Kristo. Neno linasema yule atakaye saliti mwana wa Adamu, ole ni kwake. Woe unto you mwenye utamsaliti, who will betray Jesus Christ. Hmm? Ukionja wokovu na utoke uanze mambo ya uchafu uchafu. Hata Proverbs inatuambia huwezi rudia matapishi, like seriously, literally, huwezi rudia matapishi. Wachana nayo, hmm? Wachana nayo, mwili wako ni hekalu la Kristo. Wapendwa, tuamke, tuangalie penye tumeenda wrong, hivi tumrudie tu Kristo. Hata mimi mwenyewe huyu nimegonjeka, nimewambia nimekuwa 4 months kwa kitanda, lakini sikumsahau Kristo na mateso yote niliyopitia, kulia, kutapika, kukosa nguvu, mambo mengi ambayo siwezi disclose yote hapa, lakini mtu akinifuata inbox tunaongea. Yes, please turudieni Kristo, muda ni mchache. Shetani siku zote huja kuiba, kuharibu na kuua. Tumkatae, tumkatae shetani naye atatukimbia. Hmm? Paulo anaambia Wagalatia, mlianza na roho mnamalizia na mwili kwa nini? Enyi Wagalatia msio na akili, nani amewaroga? Yes. Usiniambie majaribu yanaweza fanya ukarudi duniani. Mimi nimepitia. Niwaambie, nimepitia. Hmm? Nimepitia mwili tu pekee. Mwili tu umenisumbua mpaka unaamka unalia. Wakati mwingine nilikuwa napiga tu nduru kwa kitanda. I cry. Lakini sikuwahi mkufuru Mungu. Sikuwahi mwambia Mungu nitakuacha, hapana. Niling'ang'ana.
Hivyo hivyo watu wananiuliza maswali najibu, na niko hali mbaya. Sina simu, imeharibika. Mwenyewe niko kwa kitanda, niko hoi. But I thank God, God amecome through, nimepata nafuu. Sikuwa nakula, sasa saa hii nakula kila kitu. I thank God. Kwa siku mbaya na siku nzuri ninashukuru Mungu. Maana hata kitabu cha Mhubiri kinatufundisha kushukuru kwa kila jambo, unaona? Tushukuru Mungu kwa kila jambo, liwe libaya liwe lizuri. Hata upate shida gani, stick on Jesus. Mshikilie Kristo. Maana unapotoka kwa Kristo, shetani anapata nafasi. So hata kuachia chance zingine urudi huku kwa Yesu. Anajua huyu nikimwacha tena arudi kwa Yesu, anaweza okoka na akaokoka kabisa. Sasa anafanya juu chini, hata kukandamiza, hata kufanyia uchafu wa kila aina. Utajipata sasa we ni mtu mchafu kabisa. Eh? Na huenda hata ukasahau hata kutubu ama akakupeleka deep deep kwa mambo ya kidunia, ukashindwa hata kutoka sasa, na hapo neema ya Mungu ikakuondokea. So tushtuke mapema wapendwa katika Kristo, tujue kuna Kristo ambaye anatupenda, tujue Kristo ndiye njia, kweli na uzima. Yaani nahuzunika eh, napoona mtu aliyekuwa ameokoka anataka kujua more about Christ, ameturn to be a wildly human being, yaani amekuwa mtu wa mataifa. Inanihuzunisha, inaniuma. Mm. Naangalia huku wenzangu wenye nilikuwa nao tena, nini ilifanyika yo? Mungu atusaidie sana, atuhurumie, aturehemu na atuonyeshe njia, maana pia neno linasema iko njia ionekanayo sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wa njia hiyo ni mauti. Tujichunguze wapendwa, ni siku za mwisho, tusije tukaachwa, tusije tukawa kama wanawali watano wapumbavu. Hayo tu ndio yenye niko nayo kwa leo. Mbarikiwe nyote, amina.